Kaburi la Siri na Sam Owino. Najua umewahi kusikiliza simulizi za kushangaza sana, lakini ya leo ni ile itakayokuacha mdomo wazi. Je, umewahi kusikia simulizi kuhusu mtu aliyemuua rafiki yake akamfukia usiku wa manane, kisha baada ya wiki moja akaenda kuripoti polisi kwamba rafiki yake amepotea? Polisi wakaanza kumtafuta. Siku zinapita, wiki zinapita, lakini hakupatikana. Cha kushangaza zaidi, huyu kijana anajua kabisa kwamba rafiki yake alimzika kwa mikono yake mwenyewe. Baada ya wiki 3, polisi wakampigia simu na kumwambia, rafiki yako amepatikana na yuko salama kabisa. Je, kama wewe ndiye uliyemzika rafiki yako, ukaenda kuripoti kuwa amepotea, halafu polisi wakakuita wakisema rafiki yako amepatikana, utaenda kumpokea? Kabla hatujaendelea na simulizi ya leo, kwa wale mlioungana na familia hii mapema mwezi wa 10, mtakumbuka simulizi iliyoitwa Shimo Lenye Siri. Simulizi hiyo ilifanya vizuri sana kwenye group letu la Facebook, ikipata reaction zaidi ya 1300, japokuwa haikumalizika. Nilipoiposti YouTube haikupata mapokeo mazuri sana kwa sababu wakati huo channel ilikuwa bado changa. Simulizi hiyo ndiyo hii ya leo, lakini safari hii nimeirudia upya, nimeiongezea mambo mapya na sasa imekuwa bora zaidi na yenye mvuto mkubwa. Kwa waliotazama mara ya kwanza, karibuni tena, na kwa wanafamilia wapya, karibuni sana kwenye safari hii ya simulizi ya kusisimua. Kwa sababu ya urefu wake, simulizi hii itakuwa katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza imetoka leo Jumapili na sehemu ya pili itatoka Jumanne. Na safari hii, simulizi hii inakuja na jina jipya kabisa. Tunawashukuru sana kwa mwitikio wenu mkubwa. Tunatambua na kuthamini maoni yenu kwamba Sam Owino Simulizi inaendelea kutoa simulizi za kipekee zenye mvuto na zinazokaa akilini. Kabla hatujaendelea, tafadhali subscribe kwenye channel hii, piga like na acha komenti yako hapo chini ili kuunga mkono kazi yetu. Hii ni Sam Owino Simulizi, mahali ambapo simulizi zinakuacha na maswali hata baada ya kumaliza kusikiliza. Usiku ule, giza lilikuwa nene kiasi cha kuweza kukatwa kwa kisu. Nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, katika viunga vya Goba, ambako nyumba zilikuwa zimetawanyika kama visiwa baharini, ukimya wa kutisha uliitawala nyumba ya Kevin. Ilikuwa ni saa 4 za usiku, lakini ndani ya kuta za nyumba hiyo kulikuwa na kelele zisizosikika. Kelele za mioyo iliyochoka, iliyopondeka na iliyojaa chuki ya kimya kimya. Kevin alikuwa amekaa kwenye kochi la sebuleni, mikono yake ikiwa imeshikilia kichwa chake kana kwamba alikuwa anazuia fuvi lake lisipasuke. Mbele yake, Pendo, mke wake wa ndoa kwa miaka 2 sasa, alikuwa amesimama akitetemeka kwa hasira. Macho ya Pendo yalikuwa mekundu, si kwa sababu ya kulia, bali kwa sababu ya uchungu uliochanganyika na dharau. "Unanyamaza nini, Kevin?" Pendo alifoka, sauti yake ikipasua ule ukimya wa usiku. Miaka miwili, miaka miwili nimekuwa nikikuangalia, nikisubiri uwe mwanaume kamili. Nimechoka kusingiziwa na ndugu zako kuwa mimi ndiye tasa. Nimechoka." Maneno yale yalimchoma Kevin kama mkuki wa moto. Swala la kukosa mtoto lilikuwa kidonda ndugu katika ndoa yao. Kila walipojaribu kukwepa mjadala huo, uliibuka tena na nguvu mpya, ukifungua majeraha yasiyopona. Kevin aliinuka polepole, macho yake yakiwa yamefifia kwa uchovu. "Pendo, tafadhali," Kevin aliongea kwa sauti ya chini iliyojaa onyo. "Sio leo, nimetoka kazini nimechoka, nina stresi za maisha, tusianze hili sasa hivi." "Stresi? Stresi gani ulionayo wewe?" Pendo alimsongelea, kidole chake kikimchoma kifuani. "Stresi ni mimi ninayebeba aibu ya kuwa na mme ambaye hawezi hata." Hakumaliza sentensi yake. Hasira ilimpanda Kevin kama wimbi la bahari lililochafuka. Katika sekunde moja ya upofu wa ghadhabu, mkono wake uliruka. Haikuwa ngumi na haikuwa kofi la kawaida, ilikuwa ni msukumo wa nguvu uliolenga kumwondoa Pendo mbele yake. Kevin alimsukuma Pendo kwa nguvu zake zote. Mwili wa Pendo ulirudi nyuma kwa kasi isiyo ya kawaida. Miguu yake iliteleza kwenye zulia jepesi la sebuleni. Kila kitu kilitokea kama kwenye picha za kutembea polepole, slow motion. Kevin alimuona mkewe akipepesuka, akijaribu kushika hewa ili kujiokoa, lakini sheria ya mvutano ilikuwa imeshaamua hatima yake.
Kisogo cha Pendo kilikutana na ncha kali ya meza ya kioo iliyokuwa katikati ya sebule. Paa! Mlio huo ulikuwa mbaya. Ulikuwa mlio wa mfupa ukigonga kitu kigumu, mlio ambao haupaswi kusikika kwenye mwili wa binadamu.
Pendo alianguka sakafuni na kutulia tuli. Hakulia, hakutikisika, hata hewa haikuonekana kutoka wala kuingia. Dunia ya Kevin ilisimama. Ile hasira yote iliyokuwa imempanda iliyeyuka ghafla na kuacha baridi kali mwilini mwake. Alibaki amesimama, mkono wake ukiwa bado umenyooshwa hewani, akimtazama mkewe aliyelala sakafuni kama mdoli uliotupwa. "Pendo?" aliita. Sauti yake ilitetemeka. Kimya. "Pendo, amka. Acha utani." Alisogea karibu, magoti yakimlegea. Alipiga magoti kando yake. Macho ya Pendo yalikuwa yamefunguka yakimtazama darini, lakini hayakuwa na uhai. Yalikuwa macho matupu, yaliyoondoa ile nuru ya uhai na kubaki kama gololi za kioo. Kevin alimshika bega na kumtikisa. Kichwa cha Pendo kililala upande mmoja kwa ulegevu wa kutisha. Damu nzito, nyekundu na nyeusi, ilianza kutiririka polepole kutoka kisogoni mwake, ikitengeneza kidimbwi kidogo kwenye zulia la bei mbaya walilolinunua pamoja Kariakoo mwezi uliopita. Kevin aliweka sikio lake kifuani mwa Pendo. Hakuna mapigo. Aliweka vidole shingoni. Hakuna mapigo. Mke wake alikuwa amekufa. Hofu haikuingia taratibu, ilimvamia kama mafuriko. Aliruka nyuma na kuangukia kochi, akimkodolea macho yule mwanamke aliyekuwa akigombana naye sekunde 30 zilizopita. Sasa hakuwa mkewe tena, alikuwa ni kitu. Alikuwa ni ushahidi wa mauaji. Alikuwa ni tiketi ya Kevin kwenda jela maisha. Hapana, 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 Kevin alinong'ona, akishika kichwa chake. Sikutaka kumuua. Ilikuwa ajali. Nilisukumwa tu, nilisukuma tu. Lakini nani angemwamini? Polisi? Majirani ambao walikuwa wakisikia ugomvi wao wa mara kwa mara? Kila mtu angejua walikuwa na matatizo. Kila mtu angejua Kevin alikuwa na sababu. Hakuna ambaye angeamini kuwa ilikuwa ajali. Angeonekana kama mume katili aliyechoka na kuamua kumuua mkewe. Saa ukutani ililia tik-tak, tik-tak, ikimkumbusha kuwa muda ulikuwa unayoyoma. Kila sekunde inayopita, maiti inazidi kupoa. Kila sekunde inayopita, hatari ya kugundulika inaongezeka. Akili ya Kevin iligawanyika sehemu mbili. Sehemu moja ilikuwa ikipiga kelele akimbie, aite polisi au ajisalimishe. Sehemu nyingine, ile sehemu ya giza iliyo ndani ya kila mwanadamu, ilianza kupanga mikakati ya kujiokoa. Lazima umfiche, sauti hiyo ilimnong'oneza. Hakuna aliyeona. Ni usiku wa manane, majirani wamelala. Mchue, mpeleke mbali, mfukie. Kevin alisimama. Alihisi kama anaongozwa na rimoti. Alikimbilia jikoni, akachukua mfuko mweusi wa takataka, garbage bag, mkubwa, lakini akaona hautatosha. Alikimbilia chumbani, akavuta shuka nzito ya bed cover. Alirudi sebuleni, mikono yake ikitetemeka kiasi kwamba alishindwa hata kushika vizuri ile shuka. Alipomuinua Pendo, alishangaa uzito wake. Alionekana mzito mara mbili zaidi alivyokuwa akiwa hai. Mwili ulikuwa bado wa moto, jambo alilomfanya Kevin atake kutapika. Alimfunga kwenye ile shuka, hakikisha damu haidondoki sakafuni. Alikimbia store na kuchukua koleo na sululu aliyokuwa akizitumia kwa ajili ya bustani. Alichungulia dirishani. Giza totoro. Hakuna taa iliyowaka kwa jirani. Mbwa alibweka kwa mbali, lakini hakuna mwanadamu aliyeonekana. Alifungua mlango wa nyuma polepole. Hewa ya usiku ilimpiga usoni, baridi na yenye harufu ya unyevu. Alibeba ule mwili, ikijitahidi kutoa sauti ya kukorota miguu. Aliusogeza mpaka kwenye gari lake, Toyota RAV4 ya zamani. Alifungua buti na kuutupa ule mwili ndani kwa haraka, kisha akaweka koleo na sululu pembeni yake. Aliporudi ndani kufunga mlango, aliona lile doa la damu kwenye zulia. Alichukua maji na sabuni ya unga, akasuga kwa nguvu, macho yake akimtoka bila yeye kujijua. Samahani Pendo, samahani mke wangu, alikuwa akilia huku akifuta ushahidi wa uhai wa mkewe. Baada ya kuhakikisha sebuleni kuko safi kiasi, alizima taa zote, akawasha gari. Mlio wa injini ulisikika kama radi masikioni mwake, lakini alijikaza. Alitoa gari getini na kuanza safari. Hakuenda mjini, alielekea nje zaidi ya mji, huko maporini, maeneo ya Msata ambako hakuna makazi ya watu. Barabara ilikuwa tupu. Kila alipoona taa za gari lingine kwa mbali, moyo wake ulilipuka kwa hofu, akidhani ni polisi. Mikono yake iliteleza kwenye ustalini kwa jasho. Alimwangalia Pendo kupitia kioo cha mbele, rearview mirror. Ingawa alijua yuko buti, alihisi kama anamuona amekaa kiti cha nyuma akimtazama yale macho yake yaliyokufa. Baada ya saa 1:30 alifika kwenye eneo la msitu mnene. Alichepua kwenye barabara ya Dhubti, akaingia ndani zaidi mpaka gari liliposhindwa kwenda. Alizima taa. Giza la huko lilikuwa la kutisha zaidi.
Sauti za wadudu wa usiku zilikuwa kama kelele za mashahidi wasioonekana. Alishuka na kufungua buti. Harufu ya damu ilianza kusikika kidogo. Alimbeba Pendo begani, uzito ukimlemea, na kutembea mita 100 kadha ndani ya kichaka hicho. Alipopata sehemu yenye udongo mlaini kidogo chini ya mti mkubwa wa mbuyulu, alituama. Alianza kuchimba. Kchu, kchu. Sauti ya koleo likikata udongo ndiyo sauti pekee iliyosikika. Kevin alichimba kwa hasira, kwa hofu na kwa majuto. Jasho lilimtiririka na kuchanganyika na dhubti usoni mwake. Alichimba kabri la nikazino kiasi, lakini la kutosha kumficha binadamu. Mikono yake iliuma, malengelenge yalitokea, lakini hakuacha. Baada ya nusu saa, shimo lilikuwa tayari.
Alimvuta Pendo na kumtumbukiza ndani. Mkao aliyouangukia haukuwa wa heshima, lakini Kevin hakuwa na ujasiri wa kumrekebisha. Alihisi kama akimshika tena, Pendo angemkamata mkono. Alianza kurudishia udongo haraka haraka. Kila koleo la udongo lililomwangukia Pendo lilikuwa kama linafukia pia sehemu ya utu wa Kevin. Alipomaliza, alikanyaga kanyaga udongo ule na kuweka majani makavu na matawi juu yake ili paonekane kama pameota nyasi za kawaida. Alisimama akiema kama mbwa aliyekimbizwa na chui. "Lala salama," alinong'ona, sauti yake ikiwa imepotea. "Sikutaka iwe hivi." Alirudi kwenye gari, akatupa vifaa vyake butini na kuondoka kwa kasi. Alipofika nyumbani, ilikuwa saa 11 alfajiri. Ndege wa kwanza walikuwa wameanza kuimba. Kevin aliingia bafuni, akavua nguo zake zote na kuzitia kwenye mfuko ili azichome moto baadaye. Alioga maji ya baridi akijaribu kuosha harufu ya udongo na kifo, lakini alihisi harufu hiyo imeingia mpaka kwenye mifupa yake. Alilala kitandani, upande wa Pendo ukiwa mtupu. Baridi ya upande ule ilimuingia. Hakuweza kulala. Kichwani mwake alikuwa akirudia tukio lile mwanzo mwisho. Picha ya macho ya Pendo yakiwa yamekodoka iliganda kwenye kope zake. Alijua maisha yake ya kawaida yameisha. Sasa alikuwa mwigizaji katika tamthilia ya kutisha ambayo yeye ndiye mwongozaji na mhusika mkuu. Kesho ingefika na angelazimika kuvaa uso wa mume mwenye wasiwasi, mume anayemtafuta mkewe aliyesafiri. Lakini Kevin alijua ukweli mmoja mchungu: kivuli cha hatia hakiwezi kuzikwa kaburini, na huu ulikuwa mwanzo tu. Jua la kwanza la asubuhi liliingia kupitia dirisha la chumba cha kulala, likimchoma Kevin usoni kama hukumu ya moto. Hakuwa amelala hata kidogo. Usiku kucha alikuwa akigeuka na kutapatapa kitandani, akitarajia wakati wowote mlango ungefunguliwa na Pendo angeingia akilalamika kuhusu kuchelewa kurudi. Lakini ukimya uliotawala ndani ya nyumba hiyo ulikuwa mzito kuliko kelele zozote. Kevin aliamka, mwili wake ukiwa mzito kana kwamba alikuwa amebeba magunia ya simenti usiku kucha. Alikaa kitandani na kuangalia upande wa pili. Mto wa Pendo ulikuwa bado umetuna, safi na haujaguswa. Harufu ya marashi yake ya Yasmin ilikuwa bado imetanda chumbani, ukumbusho mchungu wa mtu ambaye sasa alikuwa chini ya udongo, kilomita nyingi msituni. Siku ya kwanza, Kevin alinong'ona, lazima uwe makini. Alijilazimisha kuamka. Kitu cha kwanza alichokifanya ni kuuchukua ule mfuko wa plastiki uliokuwa na nguo alizovaa usiku ule wa tukio, suruali yenye matope na shati lililokuwa na harufu ya jasho la hofu. Alitoka nje nyuma ya nyumba kwenye eneo la kuchomea taka. Alihakikisha hakuna jirani anayemchungulia, kisha akawasha moto. Alisimama hapo akitazama ndimi za moto zikiteketeza ushahidi, moshi mweusi ukipanda juu angani kama sadaka ya dhambi. Baada ya hapo, kazi ngumu zaidi ilifuata. Gari. Kevin alichukua ndoo ya maji na dodoki, akaelekea kwenye gari lake. Ingawa alikuwa ameweka mwili wa Pendo kwenye shuka na mfuko, bado alihisi kana kwamba harufu ya kifo ilikuwa imeganda kwenye buti. Alisugua kapeti la buti kwa nguvu akitumia sabuni yenye harufu kali ya limao. Kila doa dogo la rangi ya kahawia lilimfanya moyo wake usimame, akidhani ni damu, kumbe ni uchafu wa kawaida tu. Paranoia ilikuwa imeanza kumtafuna. Bwana Kevin, mbona unafanya usafi mwenyewe leo? Dada wa kazi hayupo? Sauti ilimshtua Kevin kiasi cha kudondosha dodoki. Aligeuka haraka na kumwona Mama Seki, jirani yake, akiwa amesimama kwenye uzio akitabasamu. Kevin alimeza meti, koo lake likiwa kavu. Huu ndio ulikuwa mtihani wa kwanza. Mama Seki, habari za asubuhi,
Alijibu akijitahidi kuweka tabasamu bandia usoni. Ndiyo, unajua mazoezi kidogo, na pia Pendo amesafiri mapema leo alfajiri, kwa hiyo nimebaki bachelor. Oh, amesafiri? Kaenda wapi ghafla hivyo? Jana hiviani si nilimwona akimwagilia maua? Ni dharura kidogo huko kwao Mbeya, bibi yake anaumwa sana, imebidi awahi basi la saa 11. Pole sana jamani, Mungu atamponya bibi. Mama Seki alimaliza mazungumzo na kuondoka. Kevin alishusha pumzi ndefu. Alikuwa amevuka kiundi cha kwanza, lakini alijua huo ulikuwa mwanzo tu. Siku zilisogea na kila siku ilikuwa na mateso yake. Nyumba ilikuwa kimya mno. Kevin aliacha kula seleni kwa sababu kila akiangalia lile eneo alipomsukuma Pendo, aliona picha ya marehemu ikijirudia kichwani mwake. Aliona damu ikitoka, alisikia ule mlio wa paa ukijirudia masikioni.
Siku ya tatu, simu ya Pendo ambayo Kevin alikuwa ameizima na kuificha juu ya dari ilianza kuwa mzigo wa mawazo. Alijua ndugu zake wangeanza kumpigia. Ili kuongeza uhalisia wa mpango wake, Kevin alipanga mchezo mwingine wa hatari. Aliwasha simu ile usiku wa manane, akaandika meseji na kuituma kwenye simu yake mwenyewe. Mume wangu, nimefika salama ingawa nimechoka sana. Mtandao huku kijijini unasumbua. Nitakutafuta nikipata network nzuri. Baada ya meseji hiyo kuingia kwenye simu yake, aliizima simu ya Pendo na kutoa laini, akaivunja na kuitupa chooni. Sasa alikuwa na ushahidi wa kumwonyesha yeyote atakayeuliza. Siku ya tano, simu ya Mama Pendo iliingia kwenye simu ya Kevin. Moyo wa Kevin ulidunda kwa kasi ya ajabu. Aliipokea kwa sauti ya kuchangamka iliyoficha hofu. Shikamoo mama, Kevin aliita. Marahaba mwanangu Kevin. Hivi Pendo yuko wapi? Mbona simu yake haipatikani toka juzi? Sauti ya mama mkwe ilikuwa na wasiwasi. Haipatikani? Kevin aliigiza kushtuka. Mimi alinitumia meseji juzi akasema amefika salama huko kijijini kwenyu, akasema mtandao ni shida. Kijijini kwetu? Kijiji gani? Mama Pendo aliuliza kwa haraka. Sisi tuko hapa Dar es Salaam na bibi yake yuko Moshi na ni mzima wa afya. Pendo alikwambia anaenda wapi? Dunia ya Kevin iliyumba kidogo. Alikuwa amesahau uongo wake wa awali kwa Mama Seki haukuwa sawa na uongo aliopanga kuwaambia wazazi. Alilazimika kubadilisha gia angani haraka sana. Hapana mama, namaanisha alisema anaenda kusalimia kule Iringa kwa shangazi yake. Si kuna shangazi yake anaumwa? Iringa? Mama mtu alikaa kimya kidogo. Labda, lakini mbona hakuniaga? Na mbona simu haipatikani siku zote hizi? Kevin, hebu fanya ufuatilie. Mimi nina wasiwasi. Usijali mama, nitafuatilia. Labda simu iliishiwa chaji na huko vijijini umeme ni shida. Nitakujulisha. Alikata simu, jasho likimtiririka kwa pani. Uongo ulikuwa unaanza kupishana. Alijua hawezi kuendelea hivi milele. Siku ya saba ilipofika, Kevin alijua wakati umewadia. Hakuweza kuendelea kutoa visingizio. Ilibidi aifanye kesi hiyo iwe rasmi ili aonekane kama mume anayeteseka, si mume aliyeua. Aliamka asubuhi, akavaa nguo nadhifu lakini zisizoonyesha maringo, akaelekea kituo cha polisi cha eneo hilo. Alipokuwa akiingia kituoni, alijikumbusha maneno yake. Mke wangu aliondoka wiki moja iliyopita, alisema anaenda kusafiri, lakini hajafika na simu zake hazipatikani. Aliingia ndani ya ofisi ya upelelezi, harufu ya karatasi kuukuu na ino ikimpokea. Afande mmoja mnene mwenye macho makali yaliyokuwa nyuma ya miwani alimwangalia Kevin kwa dharau kidogo. Shida nini kijana? Afande huyo aliuliza, sauti yake ikiwa nzito. Nimekuja kutoa taarifa, alisema, sauti yake ikitetemeka kidogo, tetemeko ambalo alijua lingemsaidia kuonekana mwenye huzuni. Mke wangu amepotea. Wiki moja sasa hatujui yuko wapi. Afande yule alitoa faili kubwa na kulibwaga mezani. Amepotea au ameamua kuondoka? Wanawake wa siku hizi wakipata sponsor mpya wanasahau waume zao. Haya, kaa hapa utupe maelezo. Kevin alikaa. Mchezo rasmi ulikuwa umeanza. Alijua kuanzia sasa kila neno litakalotoka mdomoni mwake linaweza kuwa kitanzi shingoni mwake au tiketi ya uhuru. Lakini alichokuwa hajui ni kwamba macho ya sheria yalikuwa na uwezo wa kuona vitu ambavyo yeye alidhani vimefichika. Na Sergeant Bakari aliyekuwa akimsikiliza hakuwa polisi wa kawaida. Ofisi ya Sergeant Bakari ilikuwa na harufu ya sigara iliyochanganyika na vumbi la faili za zamani.
Feni bovu iliyokuwa juu ya dari ilizunguka kwa tabu, ikitoa mlio wa krr krr ambao uliendana na mapigo ya moyo wa Kevin. Sergeant Bakari hakuwa kama wale askari wa kawaida wa doria. Alikuwa mtu wa makamu, mwenye pala mdogo na macho madogo yaliyoonekana kutosinzia, macho ambayo yalionekana kupenya ndani ya nafsi ya mtu. Haya, Sergeant Bakari aliegemea kiti chake nyuma, kiti kikatoa mlio wa kulalamika. Mkononi mwake alikuwa akichezea kalamu. Hebu rudia tena Kevin, ulisema mara ya mwisho kumwona mkeo ilikuwa lini? Wiki moja iliyopita afande. Ilikuwa Jumanne usiku. Tulikuwa tumekaa Selema tukaongea vizuri tu, kisha akaingia kulala. Asubuhi nilipoamka hakuwepo. Niligundua nguo zake chache hazipo. Nikajua amesafiri. Ulijua amesafiri? Bakari alirudia maneno hayo kwa sauti ya kudadasi. Bila kukuaga? Bila kukuachia ujumbe? Mke wa mtu anaondokaje kama mwizi nyumbani kwake? Tulikuwa tuna ugomvi kidogo siku za karibuni kuhusu mambo ya watoto. Unajua tena ndoa changa. Nilihisi amesusa na kwenda kwao kupumzika. Huwa na tabia hiyo ya hasira za karibu. Bakari aliandika kitu kwenye kidaftari chake, kisha akamwangalia Kevin kwa muda mrefu bila kusema neno. Ukimya ule ulikuwa mateso kwa Kevin. Alitamani kusema kitu ili kuvunja ukimya, lakini alijua akiongea sana atajichanganya. Na kwa nini umesubiri siku 7 ndo uje kuripoti? Bakari alituliza swali hilo kama bomu.
Nilidhani atarudi, Kevin alijibu haraka, jibu ambalo alikuwa amelikariri usiku kucha. Na pia nilipata meseji kwenye simu yangu kutoka kwake ikisema amefika salama, hivyo sikuwa na wasiwasi. Lakini nilipoanza kumpigia haipatikani, na wazazi wake waliponiuliza ndipo wasiwasi ulipoanza. Nionyeshe hiyo meseji, Bakari alinyosha mkono. Kevin alitoa simu yake kwa mikono inayotetemeka kidogo na kumwonyesha ile meseji aliyojitumia mwenyewe usiku wa tukio. Bakari aliisoma, akaikagua namba, kisha akamrudishia simu. Sawa, tutafuatilia mnara wa simu hiyo ulisomea wapi mara ya mwisho, Bakari alisema huku akisimama. Lakini kwa sasa inabidi twende nyumbani kwako. Tunahitaji kukagua kama kuna viashiria vyovyote. Moyo wa Kevin ulisimama. Nyumbani? Sasa hivi? Ndiyo, sasa hivi. Kuna shida? Bakari alimkazia macho. Hapana, hapana shida. Twende tu, Kevin alijibu, ingawa ndani kwa ndani alikuwa akipiga kelele. Safari ya kuelekea Goba ilikuwa ya kimya. Kevin alikuwa akiendesha gari lake huku gari la polisi likimfuata nyuma. Alijihisi kama mfungwa anayepelekwa kunyongwa. Akilini mwake alikuwa anapiga picha ya sebule yake. Je, alifuta damu yote? Je, kuna harufu yoyote imebaki? Je, alikumbuka kuficha kile kisu cha kukatia matunda ambacho kilikuwa mezani siku hiyo? Hapana, Pendo alikufa kwa kugonga meza, hakuuawa na kisu. Mawazo yake yalikuwa yakichanganyikana kwa hofu. Walipofika nyumbani, Kevin alifungua geti. Bakari alishuka na askari mwingine mmoja, Koplo Halima, msichana mdogo lakini alionekana makini sana. Waliingia sebuleni. Kevin alisimama mlangoni akiogopa kuingia ndani. Bakari alitembea pole pole katikati ya sebule, macho yake akizunguka kila kona. Aliangalia picha za harusi ukutani, akaangalia makochi na mwisho macho yake akatua kwenye zulia la katikati, pale pale ambapo kichwa cha Pendo kilipasuka. Kevin alizuia pumzi. Nyumba ni safi sana, Bakari alisema huku akiinama kidogo kutazama zulia. Hasa hili zulia linaonekana kama limefuliwa hivi karibuni. Ndiyo, Kevin alikohoa kidogo kusafisha koo. Dada wa kazi alikuja juzi kufanya usafi wa jumla. Unajua tena niko peke yangu, siwezi kukaa kwenye uchafu. Dada wa kazi yupi? Mbona kwenye maelezo yako kituoni ukusema una dada wa kazi? Bakari aligeuka haraka na kumuuliza. Kevin alijilaumu kwa mdomo wake. Hapana, sio wa kudumu, ni wale wa kuja na kuondoka. Sijui hata anakaa wapi, huwa namuita tu nikimkuta stendi. Bakari aliguna. Aliendelea kuzunguka. Koplo Halima aliingia chumbani. Baada ya dakika chache, alitoka akiwa ameshika pea ya viatu vya kifahari vyenye rangi nyekundu. Afande, Halima alimuita Bakari. Mume amesema mke wake alisafiri, lakini viatu vyake vyote, ikiwemo hivi ambavyo inaonekana ndivyo anavyovipenda zaidi, maana viko juu kabisa ya rakfu, vimebaki. Mwanamke gani anasafiri kwenda kujirusha au kupumzika bila kubeba viatu vyake vizuri? Kevin alihisi jasho jembamba likimtoka kwenye uti wa mgongo. Hilo hakuifikiria. Alikuwa amechoma nguo za kawaida, lakini alisahau viatu na mikoba. Labda aliondoka na raba tu, Kevin alijitetea, sauti yake ikisikika dhaifu hata masikioni mwake. Pendo ana viatu vingi. Bakari alimkaribia Kevin, akamtazama usoni kwa karibu kiasi kwamba Kevin aliweza kuhesabu mvi kwenye ndevu za askari huyo. Kijana, Bakari alisema kwa sauti ya dogo ya kitisha, kuna harufu hapa. Sio harufu ya marashi wala ya usafi, ni harufu ya kitu kilichofichwa. Mke wako hakusafiri. Kuna kitu hakiko sawa. Kabla Kevin hajajibu, simu ya Bakari iliita. Aliipokea, akasikiliza kwa muda, kisha uso wake ukabadilika. Alikata simu na kumtazama Kevin kwa mashangao uliochanganyika na dharau. Umeokoka leo, Bakari alisema akirudisha simu mfukoni. Tumeitwa kwenye tukio la ujambazi wa kutumia silaha Tegeta, lakini usidhani nimekumaliza. Hii faili bado mbichi sana. Kopro, twende. Walipoondoka, Kevin alijikuta akianguka kwenye kochi, miguu yake ikiwa imehisi ganzi. Alishika kifua chake akihisi moyo utaka kuchomoka. Walikuwa karibu mno, Bakari alikuwa amemnasa. Maswali yake yalikuwa mitego tupu. Kevin alijua muda wake ulikuwa unahesabika. Polisi wangepata ripoti ya mnara wa simu, call data records, wangejua kwamba simu ya Pendo haikutoka eneo la Goba siku ilipozimwa. Wangejua meseji ile ilitumwa wakati simu zote mbili zikiwa chini ya mnara mmoja. Lazima nifanye kitu, Kevin aliongea peke yake, huku giza la jioni likiingia. Nyumba ilianza kuwa na ubaridi tena, ule ubaridi wa maiti.
Ghafla simu yake iliita. Alipoitazama ilikuwa namba ngeni. Alipokea kwa hofu. Halo, Bwana Kevin? Sauti ya kiume nzito ilisikika upande wa pili. Hapa ni kituo cha polisi Central. Tunakupigia kuhusiana na ripoti ya kupotea kwa mkeo Bi Pendo. Ndiyo, kuna nini? Kevin aliuliza, akijiandaa kusikia kwamba wamegundua uongo wake. Tuna habari njema, au labda niseme habari za kushangaza, askari yule alisema. Mke wako amepatikana, yupo hapa kituoni muda huu. Anasema amekupata kwenye simu hapatikani, ndio maana ametuomba tukupigie. Simu ilimponyoka Kevin mkononi na kuanguka chini. Sup! Mke wake? Pendo? Amepatikana? Kevin aligeuka na kutazama dirishani, kuelekea huko maporini alikomfukia. Alijua alichokifanya. Alijua Pendo amekufa. Alishika mwili wake uliopoa, aliufukia kwa mikono yake mwenyewe. Sasa ni nani huyu aliye polisi akijiita Pendo? Kevin aliitazama simu yake iliyoanguka chini kama vile ni bomu linalosubiri kulipuka. Sauti ya askari yule bado ilikuwa ikimwangalia kichwani mwake. Mke wako amepatikana, yupo hapa kituoni. Aliokota simu kwa mkono uliokufa ganzi. Hakuweza kuongea tena na yule askari. Alikata simu na kubaki amesimama katikati ya sebule huku akitetemeka kama mtu aliyepigwa shoti ya umeme. Haiwezekani, alijisemea kwa sauti, akijaribu kuushawishi ubongo wake. Haiwezekani, nilimzika, nilimshika, alikuwa baridi, alikuwa amekufa. Akapanda garini, mikono yake haikutulia kwenye usukani. Safari ya kutoka Goba kwenda kituo cha kati Central ilikuwa kama ndoto ya jinamizi. Kila taa nyekundu barabarani ilionekana kama inamcheka. Kila gari lililompita lilikuwa kama linamkimbiza. Akili yake ilianza kutengeneza picha za kutisha. Je, Pendo alizinduka kaburini? Je, alifukua udongo na kutoka nje? Kama ametoka, amefikaje polisi? Na atasema nini? Lakini swali kubwa zaidi lilikuwa, atakuwa na muonekano gani? Alipofika kituani, miguu yake ilikuwa mizito kama chuma. Alitembea kuelekea mapokezi, moyo ukimwenda mbio kiasi cha kuumiza kifua. Sergeant Bakari hakuwepo, lakini alimkuta yule askari alimpigia simu. Bwana Kevin? Askari yule alimuuliza. Ndiyo, ndiyo mimi, Kevin alijibu kwa sauti kavu. Mke wako yuko chumba cha mahojiano namba 2. Anaonekana amechanganyikiwa kidogo, lakini yuko salama. Kevin alimeza mate. Amechanganyikiwa? Alisukumwa kuelekea kwenye chumba hicho. Mkono wake uliposhika kitasa cha mlango, alihisi baridi kali ikimpanda kuanzia kwenye vidole mpaka kwenye uti wa mgongo. Alifungua mlango. Ndani, amekaa kwenye kiti cha chuma, alikuwepo Pendo. Kevin alikodoa macho. Hakutaka kuamini. Alikuwa amevaa nguo zile zile alizozichoma moto Kevin, gauni la maua ya bluu alilokuwa amevaa usiku wa tukio. Lakini nguo hizo zilikuwa safi, hazina hata tone la damu wala udongo. Nywele zake zilikuwa zimesukwa vizuri. Pendo aligeuka na kumtazama Kevin. Hapo ndipo Kevin alipohisi damu yake ikisimama. Macho ya Pendo, yale macho, hayakuwa na nuru ile ya kawaida. Yalikuwa na ule utupu ule ule aliyouona usiku alipomuua. Yalikuwa meusi,
makavu na yasiyo na hisia, ingawa mdomo wake ulitanuka kuwa tabasamu pana. "Mume wangu!" Pendo alisimama na kumkimbilia. Kevin alirudi nyuma hatua moja kwa silinkaya ya hofu, akitaka kukimbia, lakini akakumbuka yuko polisi. Pendo alimkumbatia. Kevin alihisi kama amekumbatiwa na barafu. Mwili wa Pendo ulikuwa wa baridi, baridi isiyo ya kawaida kwa mtu aliye hai, baridi ya maiti iliyotoka chumba cha kuhifadhia maiti, mochwari. "Kevin, mpenzi wangu," Pendo alinong'ona sikioni mwake. Sauti yake ilikuwa ya kawaida, lakini ilikuwa na mwangwi fulani wa mbali, kama mtu anaongea kutokea kwenye pipa. "Nimekumisi sana. Ulikuwaje?" Kevin alishindwa kuunga sentensi. Alimtazama usoni akitafuta lile jeraha kisogani. Nywele zilificha sehemu ile, lakini Kevin alijua lipo, alijua fuvi lilipasuka. "Ah, bwana harusi umefika." Sergeant Bakari aliingia ghafla, akivunja ule ukimya wa kitisha. Alimtazama Kevin kwa jicho la mashaka, kisha alimtazama Pendo. "Bi Pendo hapa anatueleza stori ya ajabu sana." "Stori gani?" Kevin aliuliza, huku akiendelea kujiweka mbali na Pendo. "Anasema alitekwa," Bakari alisema, huku akimkazia macho Kevin. Anasema alipokuwa anatoka kwenda dukani usiku ule, alichukuliwa na gari, akapelekwa msituni na amekuwa hapo muda wote huu. Anasema amemwachia leo asubuhi barabarani. Kevin alimtazama Pendo. Pendo alikuwa akimtazama Kevin huku akitabasamu, tabasamu ambalo halikufika machoni. "Ndiyo Kevin, si unakumbuka nilikutuma dukani, nikasema ngoja nikufuate, ndipo aliponikamata." Kevin alijua huu ni uongo, hakuwahi kumtuma dukani, walikuwa wanagombana. Pendo alikuwa anatunga hadithi mpya mbele ya polisi. Lakini kwa nini? Kwa nini asiseme ukweli kwamba Kevin alimuua? "Sasa kuna kitu sielewi," Bakari aliingilia kati, akishika kideo chake.
Bwana Kevin, wewe ulisema mkeo alisafiri. Mkeo anasema alitekwa. Nani mkweli hapa? Kevin alihisi amenaswa. Pendo alimwokoa. Oh, afande! Pendo alicheka kicheko kikavu. Kevin hakujua. Nilitoka bila kumuaga. Nilikuwa na hasira. Pengine alidhani nimesafiri. Msimbane mume wangu jamani, anaonekana amechoka. Pendo alimshika Kevin mkono. Vidole vyake vilikuwa vigumu na vya baridi kama vyuma. Twende nyumbani Kevin, nimechoka. Nahitaji kupumzika. Bakari hakuonekana kuridhika, lakini hakuwa na sababu ya kuwazuia. Mke amepatikana na amekanusha kwamba mume wake anahusika. Kesi ya kupotea ilikuwa imekufa kibingwa. Sawa, Bakari alisema kwa shingo upande, lakini Bi Pendo, tutahitaji maelezo zaidi kesho kuhusu hao watekaji. Na wewe Kevin, kuwa makini na mkeo. Walitoka nje ya kituo. Jua la saa 4 lilikuwa kali, lakini Kevin alikuwa anatetemeka. Walipofika kwenye gari, Pendo aliingia na kukaa kiti cha mbele, kiti kile kile ambacho Kevin alikuwa akikiangalia wakati anaenda kumzika. Kevin aliwasha gari. Walipotoka tu nje ya eneo la polisi, ukimya ulitawala. Kevin aliendesha kwa hofu, akiiba kumpigia jicho Pendo mara kwa mara. Ghafla, Pendo aligeuka shingo yake kwa pembe ambayo haikuwezekana kwa binadamu wa kawaida, mifupa ikilia crack na kumwangalia Kevin. Ulinizika vibaya Kevin, Pendo alisema. Sauti yake sasa ilikuwa imebadilika. Haikuwa sauti ya mke wake tena. Ilikuwa sauti nzito yenye mikwaruzo kama ya mtu aliyejaa udongo kooni. Hukupenda hata kuninyosha miguu. Nililala vibaya sana kule chini. Kuna baridi Kevin, kuna giza. Kevin alikanyaga breki ghafla katikati ya barabara. Magari ya nyuma yakapiga honi. Wewe ni nani? Kevin alifoka, machozi yakimtoka. Wewe ni nani? Pendo amekufa, nilimzika. Kiumbe kile kilichovaa sura ya Pendo kiliangua kicheko cha kutisha. Umekufa? Hapana mume wangu. Ndoa ni ya kifungo cha maisha na kifo. Hatuwezi kutengana kirahisi hivyo. Umenirudisha mwenyewe kwa mawazo yako, kwa hatia yako. Sasa tuko pamoja milele. Pendo alimsogelea. Harufu kali ya udongo mbichi na uozo ikajaa ndani ya gari, ikafunika harufu ya kiyoozi. Endesha gari Kevin, aliamuru. Twende nyumbani, nina njaa, nina njaa sana. Kevin aliendesha gari huku akilia kama mtoto mdogo. Alijua amebeba kitu ambacho si binadamu. Alijua amebeba laana na alijua kwamba usiku huu nyumbani kwake Goba hakutakuwa na kulala. Alipokuwa akiingiza gari getini, aligundua kitu kingine cha kutisha. Mbwa wake Simba, ambaye huwa anampokea kwa kubekwa kwa furaha, alikuwa amejificha uvungu mwa banda lake, akitoa mlio wa uoga, whimpering, na kukataa kutoka. Wanyama walijua, wanyama waliona kile ambacho macho ya kawaida hasingeweza kuona, kwamba kilichoshuka kwenye gari si Pendo, ni kivuli cha kifo. Ukimya uliokuwepo ndani ya gari wakati wanaingia getini ulikuwa mzito kuliko ule wa makaburini. Kevin alizima gari, mikono yake bado ikitetemeka kwenye ufunguo. Alitamani kukimbia,
Alitamani kupiga kelele kuwaomba majirani msaada, lakini sauti ilikuwa imekwama kooni. Pembeni yake Pendo, au kile kitu kilichovaa sura ya Pendo, kilikuwa kimetulia tuli, kikimwangalia kwa kona ya jicho. "Karibu nyumbani mpenzi," Pendo alisema kwa sauti ya chini iliyojaa dharau iliyofichika. Walishuka. Kevin alitembea kama robot kuelekea mlangoni. Alipofungua mlango, harufu iliyompokea haikuwa ile ya air freshener ya lavenda aliyoizoea. Ilikuwa harufu mpya, nzito na ya ukungu. Ilikuwa harufu ya udongo mbichi ulioloana na mvua iliyochanganyika na kitu kilichooza kidogo. Pendo aliingia ndani na kusimama katikati ya selebu. Alizungusha macho yake akitazama kuta, dali na mwisho macho yake yakatua kwenye ile meza ya kioo. "Bado hujaiondoa hii meza?" Pendo aliuliza, akitembea polepole kuielekea. Alipitisha kidole chake juu ya ncha kali ya meza hiyo. "Hii meza ni hatari sana Kevin. Watu wanaweza kuumia, watu wanaweza kufa." Kevin alisimama mlangoni akihisi kutapika. "Pendo, unataka nini? Mbona unanitesa hivi?" Pendo aligeuka ghafla, uso wake ukiwa na huzuni ya kuigiza. "Nakutesa? Mimi mke wako niliyerudi kutoka safari ndefu, na wewe unasema nakutesa? Nimechoka Kevin, na nina njaa, njaa ya ajabu ambayo haiumi tumboni, inauma kwenye mifupa. Nitakupikia," Kevin alisema haraka, akitaka kutoroka uwepo wa Pendo selebu. "Nitakupikia wali na maharage, kile chakula unachokipenda." Pendo hakujibu. Aliendelea kutazama meza. Kevin alikimbilia jikoni. Mikono yake ilikuwa ikitetemeka huku akiwasha jiko la gesi. Alichukua wali uliokuwa kwenye friji na kuanza kuupasha moto. Alijaribu kujiaminisha kwamba labda hii ni ndoto mbaya, labda atazinduka na kukuta yuko kitandani peke yake, lakini harufu ile ya udongo ilimfuata mpaka jikoni. Baada ya dakika 10, chakula kilikuwa tayari. Kevin aliandaa mezani. Pendo alikuja na kukaa kwenye kiti. Alikitazama chakula kile, wali mweupe na maharage ya nazi, kwa macho ya kuchukizwa.
"Hii ni nini?" aliuliza. "Ni chakula, chakula chako," Kevin alijibu kwa hofu. Pendo alichukua kijiko, akachota wali kidogo na kuuweka mdomoni. Sekunde moja baadaye, alitema chakula hicho mezani kwa nguvu. "Kimechacha, hakina ladha, ni kama nakula majivu." Pendo alifoka, sauti yake ikibadilika na kuwa na mwangwi wa kiume kwa muda mfupi. "Sihitaji chakula cha wafu, nahitaji kitu chenye uhai, kitu kibichi." Kabla Kevin hajaelewa anamaanisha nini, Pendo alisimama na kuelekea kwenye friji kubwa iliyokuwa jikoni. Alifungua mlango wa friji kwa nguvu. Kevin alikuwa amenunua nyama ya ng'ombe kilo 2 siku iliyopita na kuiweka kwenye sehemu ya kugandishia, freezer, ili aipike wikiendi. Pendo aliiona ile nyama, ilikuwa bado imeganda kidogo, rangi yake ikiwa nyekundu iliyoiva. Macho ya Pendo yaling'aa ghafla, yakapata uhai ambao hakuwa nao tangu afike. Aliichukua ile nyama yote ikiwa bado imefungwa kwenye mfuko mwepesi wa nylon. Alirarua ule mfuko kwa meno yake kwa ulafi wa kutisha. "Pendo, utaumwa! Hiyo nyama ni mbichi!" Kevin alipiga kelele akijaribu kumzuia. Pendo alimgeukia na kunguruma, sio kuongea, kunguruma kama mnyama mwitu aliyenyimwa chakula siku nyingi. Macho yake yalikuwa yamebadilika rangi, sehemu nyeupe ikiwa na mishipa miekundu iliyoonekana wazi. Kevin aliganda. Pendo alikaa chini kwenye sakafu ya jikoni, miguu yake ikiwa imetanuka vibaya. Alianza kuila ile nyama mbichi. Chwa, chwa, sauti ya meno yakikata nyama na mishipa ilisikika jikoni kote. Damu mbichi ilianza kuchuruzika kutoka kando ya mdomo wake, ikidondoka kwenye gauni lake safi la maua. Alikuwa akila kwa pupa, akimeza vipande vikubwa bila kutafuna vizuri, huku akitoa milio ya kuridhika. Kevin alishika mdomo wake, akizuia matapishi yaliyokuwa yanapanda. Huyu hakuwa mkewe, huyu hakuwa binadamu. Alikuwa anashuhudia kitu cha kuzimu. Harufu ya damu ilichanganyika na ile harufu ya uozo na kutengeneza hewa ambayo ilikuwa ngumu kuivuta. "Tamu," Pendo alinong'ona katikati ya kutafuna, meno yake yakiwa mekundu. "Ina ladha ya uhai. Unajua Kevin, kule chini kwenye udongo hakuna chakula, kuna minyoo tu. Minyoo inakula, lakini sisi hatuli." Kevin alirudi nyuma pole pole mpaka akafika ukutani. "Wewe ni nani? Na kuuliza tena, wewe ni nani?" Pendo aliacha kula. Alimpungia mkono Kevin kwa ishara ya kumwita, huku damu ikimtoka kidevu. "Mimi ni kile ulichotengeneza. Mimi ni Pendo wako. Njoo unisafishe mume wangu." Kevin alikimbia, alikimbilia sebuleni, akapanda ngazi kuelekea chumbani na kujifungia. Alisukuma kabati la nguo ili kuzuia mlango. Moyo wake ulikuwa ukidunda kama ngoma za vita. Aliingia bafuni na kujimwagia maji usoni akitetemeka. Lazima niamke, hii ni ndoto. Lakini haikuwa ndoto.
Baada ya nusu saa, alisikia hatua za miguu kwenye ngazi. Plap, plap, plap. Hazikuwa hatua za viato, zilikuwa hatua za miguu iliyojaa damu au matope. Kitasa cha mlango kilichezeshwa. "Kevin, mpenzi," sauti ya Pendo ilisikika nyuma ya mlango. "Mbona umenifungia nje? Fungua mlango, nimeshanywa maji, niko safi sasa. Nataka kulala, nimechoka." Kevin alikaa kimya, akishikilia pumzi yake. "Kevin," sauti ilizidi kuwa nzito, "usipofungua nitauvunja, na unajua nina nguvu sasa, nguvu za ardhini." Kwa hofu ya mlango kuvunjwa na jirani kusikia, au kwa hofu ya kitu kibaya zaidi kutokea, Kevin alisogeza kabati na kufungua mlango. Pendo aliingia. Alikuwa ameosha damu usoni, lakini macho yake bado yalikuwa ya kutisha. Alikwenda moja kwa moja kitandani, akavua nguo zake bila aibu mbele ya Kevin. Mwili wake ulikuwa mweupe pee kama karatasi. Hakukuwa na alama ya damu mwilini mwake, lakini kulikuwa na michubuko na alama za bluu ambazo Kevin alizitambua, alama za kugongwa na maji na mirizi wakati anamfukia. Alipanda kitandani na kujifunika shuka. "Zima taa Kevin, mwanga unaniumiza macho," aliamuru. Kevin alizima taa na kubaki amesimama gizani. "Njoo ulale," Pendo alisema. "Si ulilalamika upwenge? Sasa nimerudi." Kevin alipanda kitandani kwa tahadhari, akilala ukingoni mwake wa kitanda, akiogopa kumgusa. Lakini mara tu alipolala, Pendo alimsogelea na kumkumbatia kwa nyuma. Mwili wake ulikuwa kama barafu. Ubaridi ule ulipenya kwenye pijama ya Kevin na kuingia mwilini mwake. Kevin alihisi kama amekumbatiwa na maiti, na kwa kweli ndivyo ilivyokuwa. "Unanihisi Kevin?" Pendo alinong'ona sikioni mwake. "Hii baridi ndiyo iliyokuwa nikiisikia kila siku ulioniacha lule porini. Sasa tutagawana, hakuna siri tena."
Kevin alifumba macho kwa nguvu, machozi ya moto yakitiririka kwenye mto. Alijua huu ulikuwa usiku mrefu zaidi maishani mwake. Kila alipojaribu kusinzia, picha ya Pendo akitafuna nyama mbichi ilimjia. Na mbaya zaidi, mkono wa Pendo uliokuwa kifuani mwake haukuwa na mapigo ya moyo. Kulikuwa na kimya. Kisha Pendo akaongeza neno moja ambalo lilimfanya Kevin atake kupiga yowe. Kesho, kesho twende ukanifukue. Siwezi kuendelea kuishi hapa wakati mwili wangu mwingine uko kule unaliwa na wadudu. Lazima tuunganishe. Kevin alijua amekwisha. Huyu hakuwa mke wake. Huyu alikuwa shetani aliyekuja kumdai deni. Asubuhi iliyofuata ilikuwa ya ukungu mzito, kana kwamba dunia yote ilikuwa inashiriki huzuni na hofu ya Kevin. Kevin aliamka mapema sana kabla jua halijachomoza, akiwa bado amevaa nguo zake za kulalia ambazo zililowana jasho jingi. Upande wa pili wa kitanda, Pendo alikuwa amelala fofofo. Kifua chake hakikuwa kikipanda na kushuka. Hakuna pumzi iliyokuwa ikitoka puani mwake. Alionekana kama sanamu ya nta iliyolazwa kitandani. Maneno ya Pendo ya usiku ule yalikuwa bado yakijirudia kichwani mwa Kevin. Mwili wangu mwingine uko kule unaliwa na wadudu, lazima tuunganishe. Kevin alijua hawezi kuendelea kuishi kwenye giza hili. Alihitaji majibu. Alihitaji kujua kama alikuwa amechanganyikiwa akili au kama kweli kulikuwa na miili miwili ya Pendo duniani. Akiwa anatembea kwa vidole, kwa kunyata, ili asimwamshe mke wake, Kevin alichukua funguo za gari na kutoka nje. Hewa ya asubuhi ilimpiga usoni, ikimpa nafuu kidogo ya muda. Aliwasha gari na kulitoa nje ya geti kwa kusukuma kwanza ili lisitoe mlio, kisha akaliwashia mbali kidogo na nyumba. Safari ya kwenda Msata ilikuwa ndefu na ya upweke. Kichwa cha Kevin kilikuwa kimejaa maswali. Je, akifika na kukuta kaburi liko wazi, itamaanisha nini? Itamaanisha Pendo alifufuka na kurudi nyumbani? Hilo lingekuwa jambo la afadhali, kwamba alimzika akiwa hai kimakosa. Lakini kama angekuta kaburi bado limefungwa, basi kile kilichopo nyumbani kwake ni kitu kibaya zaidi ya kifo. Alipofika kwenye ule msitu, jua lilikuwa linaanza kuchomoza, likipenya kwenye matawi ya miti na kutengeneza vivuli virefu vya kutisha. Kevin aliacha gari sehemu ile ile aliyoacha usiku ule wa tukio. Alichukua koleo jipya alilokuwa amelinunua njiani, kwa vile lile la zamani alilitupa. Alianza kupenya msituni. Kila tawi lililomgusa lilimfanya ashtuke. Kila sauti ya ndege ilimfanya ageuke nyuma. Kumbukumbu ya njia aliyopita ilikuwa bado mbichi. Alipita kwenye kichaka cha miiba, akakata kushoto kwenye mti ulioungua nusu, na hapo mbele yake aliona ule mbuyu mkubwa. Moyo wake ulidunda kwa nguvu kiasi cha kuumiza mbavu. Alisogea polepole.
Kaburi lilikuwa vile vile alivyoliacha. Udongo ulikuwa bado umetuna kidogo. Yale matawi makavu aliyoyaweka juu yalikuwa bado yapo, ingawa yalianza kusambazwa na upepo. Hakuna alama yoyote iliyoonyesha kuwa kuna mtu au kitu kilitoka au kuingia. Kevin alianguka magoti. Mungu wangu, kama kaburi limefungwa, basi yule aliye nyumbani ni nani?
Subscribe ya Sam Owino Simulizi.